Ukisikia kiapo cha moto basi ujue ni kiapo mwavi lakini inakuwa tofauti na mwavi mwingine kama mnavyoona hivi. Hiyo damu damu hiyo ni damu ya kuku ambaye imechanjiwa kwenye kiapo, na baada ya kuchinjiwa itakwenda kualikwa kaburini siku 7 na itakwenda kutolewa. Baada ya kwenda kutolewa, kiapo hichi unatumia katika mambo makubwa zaidi. Jambo ambalo kubwa zaidi, unaweza kuoga kwa ajili ya kuomba utajiri, lakini unaweza kuoga kwa ajili ya kuondoa nuksi, mikosi, mabalaa. Unaweza kupuliza kwa ajili ya kutuma kwa mwizi aliyokuibia. Ukichukua kiapo hiki ukachanganya na unga wa dona, lakini ukachanganya na mwenda na mwita, unaweza kutuma uchawi wowote ule ambao unataka kuutuma kwenda kwa mtu. Lakini ukachukua kiapo hiki ukatega kwa ajili ya kupiga wachawi, wezi, lakini kiapo hiki ukatumia katika biashara, kinakwenda. Kiufupi, kiapo hiki kinaingia kila sehemu, lakini ni vile unavyotaka kukituma kwa kutumia na vizimba. Mfano, kuna mtu amekukosea, kuna mtu amekufanyia baya, unamchukua chula ambaye unamunguza, unapata unga wake. Unachukua mbegu za nyonyo 7 unaziunguza, unapata unga wake. Unamtafuta nyoka alokufa, unamunguza, unapata unga wake. Unachukua mlangamia, unachukua mwenda, unachukua na mwita pamoja na kiapo hiki unachanganya. Unaweza kuunguza au ikawa vile vile. Hilo ni kombola, tena kombola kubwa kwelikweli. Ukienda kulitega njiani kwa mtu aliyekukosea, akipita hapo, basi utamwangamiza na utamuumiza. Lakini pia ukaenda kupuliza, basi itakwenda kufanya hivyo. Mke wako unataka kumtega, chukua mwenyewe wake aliokanyaga, ingiza kwenye konokono, weka na hii dawa ambayo imechanganyika hapa, kafukie. Basi mke wako atapotoka nje ya ndoa atanasa. Lakini pia unataka kukamata mchawi, chukua hicho cho ambacho kimechanganywa tayari, fukia pande nne zote za nyumba, nuia kukamata mchawi. Mchawi atapokuja hapo, basi moja kwa moja atanasa hapo na hatoweza kutoka tena. Lakini hichi kiapo ambacho tayari umeshakichanganya hivyo, unataka kufarakanisha, basi utapuliza au utakwenda kupuliza kwenye nyumba wanaishi, au utaenda kupuliza kwenye njia ya panda ambayo watakayopita wao. Lakini pia unaweza kuchoma kwa kumchapa mtu, kumpiga mtu. Mimi hapa ni Dr. Kapilima, hapa ninasimama kama Kapilima Wizard. Niite Kapilima Spiritual, niite MBUI CHAWAGI, niite Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania, ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa kabisa. Lakini kama una matatizo yoyote yanayekusibu, karibu ofisini kwetu tuweze kukusaidia, tuweze kukupa ushauri. Waganga njoeni dukani kwetu mjipatie dawa za jumla na rejareja. Lakini kwa wateja wa kawaida njooni dukani kwetu mjipatie dawa. Lakini kwa mashida yoyote basi njoo ofisini kwetu. Lakini unanifollow Instagram kama Khalidi Kapilima, Kapilima Aba wa Mchawi 88, Facebook Dr. Kapilima Maarifa Yangu MBUI CHAWAGI dawa za asili, TikTok Kapilima Spiritual au Kapilima Production, Twitter Kapilima Medicine, na hapa YouTube Kapilima Production au MBUI CHAWAGI. Mungu atubariki sana. Amina.